Habari za usiku na karibu sana katika Azam News. Naitwa Nurdin Selemani.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari wa habari.
Sande wangu, Sande wangu, kipenzi changu, kipenzi changu.
Miili 15 kati ya 19 waliofariki dunia ajalini Songwe yatambuliwa.
Mahakama ya Kisutu ya wafunga jela maisha watu wanane waliopatikana na hatia ya kuchoma kituo cha polisi Dar es Salaam.
Hatima ya wenyekiti wa Profesa Lipumba ndani ya chama cha CUF kujulikana mwezi ujao Mahakama Kuu. Naam, unajua Ivona, kesho ndio kesho. Tamasha moja, lugha moja SZIF.
Kabisa.
Mambo yameiva.
Sana.
Hatimaye baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu, mtoto wa kwanza wa Sultan Shahzad Mustafa
atatinga kesho alfajiri kwa ajili ya SZIF. Usiache kuangalia sinema zetu. Na basi nikukumbushe ni kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya hivi, download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Tuanzie Songwe ambako tunaambiwa kwamba miili 15 kati ya 19 ya watu ambao wamefariki katika ajali katika mkoa huo iliyotokea hiyo jana tayari imeshatambuliwa na baadhi ya ndugu na jamaa wameshaanza kuchukua miili kwa taratibu za kuisafirisha huku wahusika wakipewa kifuta machozi. Wakati hayo yakitokea huko Songwe, Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia zilizopoteza jamaa zao kwenye ajali hiyo iliyotokea jana usiku katika eneo lenye mteremko mkali. Rose Magwe anatuendelea taarifa ifuatayo.
Sande wangu, Sande wangu, kipenzi changu, kipenzi changu.
Ni vilio na simanzi vimetawala katika hospitali teule ya mkoa wa Songwe ambapo ndugu na jamaa, marafiki wamejitokeza kuja kuangalia miili ili waweze kutambua ndugu zao.
Kwa kweli ajali iliyotokea inasikitisha sana. Tia baada hasa kwenda mochwari kuangalia maiti zilivyokaa.
Nimepokea taarifa hii kwa majonzi makubwa sana na imeniuma sana. Kwa kweli sitaweza kuisahau siku hii ya leo.
Katika zoezi hili la kuendelea kuwatambua kwa ajili ya kuwahifadhi ndugu zetu waliopata ajali, kama mnavyojua ajali hii imegharimu maisha ya watu 19. Serikali ya mkoa wa Songwe imeweza kutoa majeneza kwa ajili ya kuhifadhi miili hii na sasa zoezi la utambuzi ndio linaendelea. Ile miili ambayo ipo katika hospitali ya Ifisi, maadamu hao watu wanatokea eneo hili, tumeagiza gari limeenda kuifuata na yenyewe iletwe hapa kwa ajili ya utambuzi. Lakini jambo jingine ambalo limefanyika, kila mwili hapa umekuwa treated na dawa ili usiharibike.
Kutokana na ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadier General mstaafu Nicodemus Mwangela anatoa salamu za rambirambi kwa wafiwa, huku akitoa agizo kwa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu yangu kamanda wa polisi wa mkoa, tuna maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais na wote wanaohusika. Ajali hii ichunguzwe kwa umakini sana, kisha hatua ziweze kuchukuliwa kwa yeyote atakayekuwa amehusika na ajali hii.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Majira hayo gari namba T 825 CNJ lori aina ya Leyland DAF breki zake zilihuni kwenye mteremko, na mbele ya ile lori kulikuwa na Costa ambayo ilikuwa inaenda Mbeya, na ile lori ilikuwa uelekeo wote Mbeya, na vyote vilikuwa vimetoka Tunduma. Kwenye mteremko huo, baada ya lori hilo kuhuni breki, likaigonga Costa yenye namba T 269 CJC. Hii Costa ilikuwa na abiria 18 ndani yake. Na mbele ya Costa kulikuwa na lori lingine namba T 371 DFX aina ya Howo ya Kichina. Basi baada ya hii lori kuhuni breki ikagonga kwa nyuma ile Costa, na ile Costa ikaongeza mwendo ikaenda kugonga ile lori la mbele. Kwa hiyo Costa ikawa imebanwa pale katikati. Watu 16 walifia pale pale. Watu wawili walichukuliwa kupelekwa Mbeya, lakini hawakufika Mbeya, walikufa njiani. Na dereva wa lori ile naye alikufa pale pale. Kwa jumla waliokufa ni watu 19.
Ni ajali ya kusikitisha kupoteza ndugu zetu 19. Utambuzi wa miili bado unaendelea. Mpaka natoka hospitali majira ya saa 8 mchana ni maiti 4 tu zilizokuwa bado hazijatambulika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka hapa katika hospitali teule ya mkoa wa Songwe, Rose Magwe, Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu kifungo cha maisha jela washtakiwa 8 kati ya 18 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuchoma kituo cha polisi cha Bunju A. Jumla ya washtakiwa katika kesi hiyo walikuwa 35, ambapo awali mahakama hiyo iliwaachia huru washtakiwa 17 na kubaki 18, ambapo 8 pekee wametiwa hatiani leo huku 10 wakiachiwa huru. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Washtakiwa hao wanakabiliwa na jumla ya makosa 6, ambapo katika kosa la kwanza ni kufanya mkusanyiko usio halali, huku kosa la pili hadi la tano ni kufanya uharibifu wa mali, kosa la sita kuchoma kituo cha polisi cha Bunju. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, ambapo amesema kuwa kitendo alichofanya washtakiwa hao ni cha unyama na hawezi kuwaonea huruma. Awali katika utetezi wa washtakiwa waliomba mahakama hiyo iwape kifungo cha nje ama kupigwa faini, jambo ambalo wakili wa serikali Elsa Martin aliomba washtakiwa wapewe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Washtakiwa wote kwa ujumla walitenda makosa hayo Mei 10 ya mwaka 2015. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewakuta na kesi ya kujibu mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forum Maxence Melo na wenzake Mike William, na kesi hiyo imepangwa kutajwa Machi 14 na 19 mwaka huu, ambapo washtakiwa watatoa utetezi wao na kuleta mashahidi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Nayo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam inataraji kutoa uamuzi uhalali wa wadhifa wa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 18 ya mwezi ujao. Naibu msajili wa mahakama hiyo Shamir Sharwat amesema kuwa shauri hilo linakuja mahakamani leo kwa ajili ya kusomea uamuzi, lakini jaji aliyetakiwa kufanya hivyo alipangiwa kazi nyingine. Upande wa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambao ndio uliwasilisha maombi mahakamani, wamewakilishwa na wakili Daim Alfan na wakili Loveness Dennis, huku upande wa Profesa Lipumba ukiwakilishwa na wakili Mashaka Ngole. Chama cha wananchi CUF kimekuwa na mgogoro wa uongozi wa kusababisha uongozi wa wafuasi wanaomuunga mkono mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Lipumba, huku wengine wakimuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad.
Simiyu, watu 57 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali katika operesheni maalum ya siku 10 ya kuwasaka watuhumiwa wa mauaji mkoani humo ambayo yalianza rasmi Jumanne hii baada ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kufika wilayani Busega na kuwaahidi wananchi kuwa watawasaka watuhumiwa wa mauaji. Baadhi ya waliokamatwa kwenye operesheni hiyo tayari wameshafikishwa katika mahakama, na kama anavyotueleza Rema Evans.
Akitoa taarifa ya siku tatu tangu kuanza kwa operesheni maalum, mkuu wa operesheni hiyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Salumu Hamdun, amesema watuhumiwa hao ni pamoja na waganga wa jadi wanaojihusisha na ramli chonganishi.
Operation hii ilianza tarehe 19 ikihusisha kuwatafuta wauaji, lakini watuhumiwa wengine wa makosa mbalimbali. Katika operation hiyo kwa siku hizi tatu ambazo tumefanya usiku na mchana, jumla ya watuhumiwa 57 wa makosa mbalimbali waliweza kukamatwa. Kati ya watuhumiwa hao ni pamoja na waganga wa kienyeji wanajihusisha na upigaji ramli chonganishi, lakini katika ufuatiliaji tumebaini kuwa wanatumia nyara mbalimbali za serikali na tayari Baadhi ya majalada, ushahidi umekamilika. Leo hii tutafikisha mahakamani jumla ya watuhumiwa 10 ambao wamejihusisha na kufanya uganga bila kuwa na vibali, lakini kupatikana na nyara za serikali. Sambamba na hilo, watuhumiwa wengine wanaendelea kuhojiwa na pindi upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Simiyu na hususan wilaya hii ya Busega kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanatupa taarifa za kuweza kuwafikia watuhumiwa waliohusika katika mauaji hayo.
Azam TV imeshuhudia watuhumiwa 10 wakifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Simiyu na kusomewa mashtaka ya uhujumu uchumi mbele ya hakimu mkazi Godfrey Ngonyale. Watuhumiwa hao wamefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 11 ya mwaka 2019 baada ya kukutwa na nyara za serikali kama ngozi ya simba, chui pamoja na mikia ya nyati. Watuhumiwa hao 10 wanatarajiwa kurudishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi hapa mkoa wa Simiyu tarehe 26 mwezi Machi. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Hali ya utulivu katika vijiji vitatu vya Itigi, Damwelu na Doroto wilayani Manyoni mkoani Singida imeanza kurejea tena, huku hatua ambayo inakuja baada ya kuwepo kwa mgogoro wa ardhi ambao umedumu kwa muda mrefu katika vijiji hivyo. Mgogoro huo ambao unatajwa kudumu kwa zaidi ya miaka 10 umezuka baada ya wakulima kutofautiana na wenzao ambao ni wafugaji katika eneo hilo, hivyo kuzua hali ya tafrani, na sasa suluhu imeanza kutafutwa. Emmanuel Amas anatueleza zaidi.
Hali ya sintofahamu imevikumba vijiji vya Itigi, Damwelu na Doroto kufuatia kuendelea kwa vuta ni kuvute kuhusu mgogoro wa ardhi kati ya wakulima na wafugaji. Wafugaji wa vijiji hivyo vitatu wanaonyesha kidole wakulima kwa kukiuka matumizi bora ya ardhi na kuendelea kutanua shughuli zao za kilimo hadi kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Hili swala tumelifikisha serikalini, lakini kila tunapojaribu kuhangaika hivyo tukawa hatufanikiwi.
Isipotekelezwa nasi tutajitetea kama tunavyoweza. Kivipi? Kama wao wamelima, kwa nini sisi tusichunge? Kwa hiyo tutachunga.
Baadhi ya wakulima wanaolima kwenye eneo lenye mgogoro wanasema wao kamwe hawatambui swala la matumizi bora ya ardhi.
Wakati wanaingia kwa hamna mfugaji maeneo haya. Mfugaji akaletwa 2007 alafu akapitishwa huko.
Kwa hiyo mashamba haya ambayo nimesimama hapa ni mashamba ya wenyeji mpaka leo. Kwa mimi wamenipa nusu ya eneo na wenyewe wakawa wanaendelea na matumizi ya kilimo kila siku. Hiyo shamba kama unavyoliona hili ni shamba la wenyeji.
Viongozi wa kata Ipande na wa kijiji cha Damwelu wanakiri kuelemewa na mgogoro huo na kuomba msaada kutoka serikali kuu kwa madai kuwa serikali ya mkoa wa Singida imeshindwa kutatua mgogoro huo.
Katika madaraka yangu mimi na miaka 5 ambayo nimekuta tatizo hili lipo na mpaka sasa bado linaendelea.
Mimi ninavyoziona inawezekana kukatokea mauaji, watu wakaumizana, wakapigana, lakini Damwelu ina mpango wa matumizi bora ya ardhi ambaye ilibahatika kabisa wakati ikiwa ni wilaya moja ya Manyoni.
Mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Solomon akawa na haya kusema kuhusu mgogoro huo.
Baina ya wakulima na wafugaji, sababu haiwezekani mtu analima hapa mwingine anafuga pale. Kwa waheshimu sheria ambao wameisimamia wenyewe. Kwa kama sisi serikali tunasimamia hiyo sheria ya mita 500 na sheria ndogo ambayo wameweka mwaka 2015 ambayo inatakiwa ikae miaka 10, bado miaka 10 haijaisha. Waiheshimu na wale na walioingia kule ni watoke.
Emmanuel Amasi, Azam News, Manyoni, Singida.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, leo nipo na Nurdin. Hapo baadaye. ATCL yapanua wigo wa huduma kwa kwenda Zimbabwe na Zambia ikiitumia ndege yake ya Airbus. Na zaidi ya majokofu 1000 yanunuliwa na serikali ili kuboresha utunzaji wa chanjo nchini.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, nipo na Nurdin. Taifa la Nigeria kesho linapiga kura kwenye uchaguzi wa rais na wa bunge ulioahirishwa juma moja lililopita, huku Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ikikanusha madai ya kwamba inakabiliwa na uhaba wa wafanyakazi watakaosimamia uchaguzi huo. Uchaguzi huu unafanyika huku mchuano mkali ukitarajiwa baina ya wagombea wawili ambao ni rais anayetetea wadhifa wake Muhammadu Buhari dhidi ya Abubakar Atiku ambaye anawakilisha upande wa muungano wa upinzani.
Kuliangalia hili tumemwalika hapa Francis Daud, yeye ni mwanahistoria lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Francis.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Uchaguzi wenyewe unakuja kufanyika wakati wagombea 12 kati ya wale 73 ambao walikuwepo tayari washamuunga mkono Muhammadu Buhari.
Ndio. Ndio.
Hii inaashiria nini kwa upande wa Abubakar Atiku?
Hii haitabadilisha kitu kikubwa sana katika siasa za Nigeria. Tukitambua kwamba wakati huu Abubakar Atiku amekuwa na ushawishi mkubwa sana hasa upande wa kaskazini na kaskazini magharibi pia na kaskazini mashariki, na unajua kwamba majimbo hayo ya kaskazini ndio ambayo yana idadi kubwa ya wapiga kura. Kwa hiyo kwa wakati huu ukilinganisha na mwaka 2015, wakati huu Abubakar Atiku ameweza kuwa na ushawishi mkubwa sana miongoni mwa maeneo yale ya magharibi, lakini pia na miongoni mwa vijana. Lakini hiyo haitoshi tu, wale wagombea 12 ni wagombea wasiokuwa na ushawishi mkubwa. Ni wagombea ambao wachambuzi wa mambo Nigeria wanasema hawawezi kuchangia hata 5% ya ushindi. Yaani kwamba wakati wa upigaji ule wa kura hata mmoja mmoja hawezi kupata zaidi ya 1%.
Lakini haiwezi labda ikaleta kama mshtuko kwa upande wa Abubakar Atiku na PDP yake.
Hapana, haiwezi kuleta mtikisiko mkubwa. Ni kwamba wakati uchaguzi unaahirishwa toka wiki iliyopita, kumekuwa na shughuli nyingi sana zikifanywa pia na hivi vyama kwa pamoja na kuangalia kwa namna gani wanaweza wakashinda. Nimesoma ripoti ya shirika la kiintelijensia fulani ambalo linahusika na masuala ya chaguzi la Marekani linaitwa Penete. Wanaeleza kwamba kwa vyovyote vile kuna uwezekano mkubwa sana wa Abubakar Atiku kushinda uchaguzi huu kwa zaidi ya 53% akifuatiwa na Buhari mwenyewe. Kwa hiyo kwa wakati huu inawezekana kwamba hao wagombea 12 wameamua kumuunga mkono Buhari, lakini haitamsaidia kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa.
Atiku anaendelea kupewa hiyo nafasi kwa sababu tu ya kuungwa mkono na wale magodfather, ama kuna jingine ambalo linaonekana kumpa nafasi zaidi ya kushinda?
Wakati huu ni kwamba unajua kuna shida nyingine za kiuchumi. Katika uchaguzi huu wa Nigeria kulikuwa kuna ajenda kuu tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ajenda ya swala la usalama, bado imeendelea kuwepo. Lakini ajenda ya pili imekuwa swala la uchumi. Unajua Nigeria inaandikisha, inaongoza sasa, ina kasi kubwa ya watu ambao wanakosa ajira, hasa kundi la vijana, asilimia 23.5. Lakini pia wakati huu pia kuna shida ingine ya rushwa. Wakati anaingia madarakani Muhammad Buhari aliahidi kwamba atapambana na rushwa wakati wa muhula wake, lakini imeonekana kama vile ni jambo tu la kufikirika na hajafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Nigeria inategemea uchumi wa mafuta, tulieleza hapo nyuma kwamba kwa asilimia 90 inategemea uchumi wa mafuta, lakini uchumi wa mafuta umeshuka na wakati huu sasa Abubakar Atiku anasema kwamba tunaenda kubinafsisha sekta ya mafuta. Serikali isitegemee tu mafuta.
Daud, taarifa ambayo imetolewa juma hii inaonyesha kwamba sasa Nigeria imeipikwa Afrika Kusini kwa uchumi imara zaidi barani Afrika. Hiyo haiwezi ikawa ni tiketi kwa Muhammadu Buhari kujinasibu kwamba angalia mambo yanakwenda vizuri.
Sidhani, kwa sababu shida moja au tabia za ile political culture, tabia tuseme utamaduni wa siasa za Nigeria, mara nyingi watu wanaamua tu kampeni zinapoanza, na utaona kwamba wakati huu upinzani umejizatiti zaidi kumleta huyu mgombea huyu Abubakar Atiku, kwa sababu waliangalia vitu vingi sana. Wakati wa ule wakati wa kuwapitisha nomination kwenye upinzani alishinda kwa asilimia 43. Utaona kwamba upinzani walikuwa na mtifuano mkubwa sana, lakini wameweza kuja kuwa pamoja na wameweza kufanya kampeni pamoja, tofauti na hali ilivyokuwa kwa Buhari. Wakati huu kama ulivyosema, Godfather kama Ibrahim Babangida, Olusegun Obasanjo mwenyewe wanamuunga mkono, lakini pia Atiku anaungwa mkono na wafanyabiashara wengi sana. Unajua Abubakar Atiku ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana.
Wa Nigeria, na wakati huu anapata msaada pia, anapata ile support kubwa kutoka kwa watu wengine. Lakini mwisho kabisa kuna kauli ya siku za karibuni ya mke wa Buhari, Aisha Buhari. Ameeleza kwamba wakati akiongea na wanawake na vijana akawaambia ni wakati wenu sasa kuchagua kati ya utajiri ama umasikini, akijitaja kwamba Buhari ni mtu ambaye ni maskini au mtake mtu tajiri. Sasa ile imetumika kama kukashifu watu ambao ni maskini. Wanasema kwamba miaka hii minne wameshuhudia umaskini ukiongezeka zaidi Nigeria, hasa hata katika jimbo anaotoka Buhari, jimbo la Katsina.
Mwenyekiti wa tume wenyewe Profesa Mahmood Yakubu anajinasibu kwamba uchaguzi huu utakwenda kufanyika kwa kiwango bora kabisa, kutokuwa na ucheleweshwaji kama ambavyo tumeshuhudia juma moja lililopita. Na akisema anashangazwa na taarifa watu wanaosema idadi ya wale wafanyakazi wa tume ni ndogo. Yeye amewahakikishia uchaguzi kwenda huru na haki. Ni kweli juma lijalo tutakuwa tukiongea kwamba sifa tukizielekeza katika tume hii huru ya taifa uchaguzi wa Nigeria.
Tume inaweza ikasimamia uchaguzi huo huru na wa haki, lakini bado nguvu kubwa wanayo wale vinara sasa wawili. Unajua wagombea wako zaidi ya 73, lakini wale vinara Muhammadu Buhari na Abubakar Atiku wana nguvu kubwa sana kuamua uchaguzi huu uende kuwa huru na haki kweli au sivyo. Buhari mwenyewe ameshatamka kwamba jeshi na polisi lisiwe na huruma kwa mtu yoyote atakayetaka kuharibu uchaguzi huu, ingawa imetafsiriwa kwa mambo mengi sana kwamba moja inaweza ikachochea vurugu kubwa, lakini pia inaweza ikawatia hofu. Kwa hiyo ile turnout inaweza ikawa ni ndogo pia ya watu wachache watakaoenda kupiga kura wakati huu.
Daudi Francis, naamini kwamba juma lijalo tutaendelea tena kuwa na wewe kuhusiana na hizi siasa kwa ujumla wake za Nigeria. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ilikuwa ni Francis Daudi tukizungumza naye kuhusiana na siasa za Nigeria ambako kesho wananchi wa taifa hilo wanataraji kupiga kura. Hapa nchini Tanzania, shirika la ndege la Tanzania ATCL limezindua rasmi safari zake za kuelekea kule nchini Zimbabwe na Zambia, huku akitumia ndege ya kisasa kabisa ya Airbus A 220-300. Uzinduzi huo umeongozwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, ambapo yeye amesema hii ni moja ya hatua muhimu sana kuweza kupiga hatua kwa shirika hilo kujitanua. Shughuli hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na pia balozi wa nchi za Zambia na Zimbabwe. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Huu ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo ndege ya Airbus ya shirika la ndege la Tanzania ATCL inaenda kuanza rasmi safari zake kutoka Tanzania kwenda nchi mbili, Zambia pamoja na Zimbabwe. Na kwa mujibu wa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Isack Kamwelwe, ndege hizi zitakuwa ni mara tatu kwa wiki ruti zake, na wataenda kuziongeza ruti hizi kulingana na abiria wanavyoongezeka.
Ndani tunamaliza, tutakwenda nchi za Kiafrika kadiri itakavyopendeza, tunaweza tukaruka nchi zote za Kiafrika, na kwamba tu tunaendeleza wimbi la kuendelea kununua ndege nyingine. Mwezi wa 11 tunatarajia kupokea Dreamliner moja nyingine ambayo tayari tumeshailipia, inatengenezwa, lakini tumepress order kwa ajili ya Bombardier nyingine ambayo pia tutaipokea mwezi wa 11 mwaka huu. Ukiongeza na zile ndege mbili ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia za serikali na ambazo zimeanza kuruka. Kwa hiyo ikifika mwezi wa 11 tutakuwa na ndege 11.
Mabalozi wa nchi hizi mbili wakapata nafasi ya kuzungumzia juu ya safari hiyo katika nchi zao.
Safari hii itakuwa ni safari nzuri na itasaidia nchi hizi tatu.
Mahusiano ya kisiasa yaliyopo yanaenda sasa kuimarishwa kiuchumi kupitia mahusiano ya sekta ya anga.
Safari hizo za Zambia na Zimbabwe ni mwanzo wa safari nyingine katika nchi mbalimbali, ambapo mwezi Mei mwaka huu ndege za ATCL zitaanza safari za India pamoja na China.
Unaendelea kuangalia Azam News. Muda huu ni wakati wa hali ya hewa na Halima Shebuge yupo hapa kutupasha zaidi.
Habari wakati huu, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge, na kuna angalizo limetolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa kwa saa 24 zijazo katika maeneo ya nyanda za juu kusini, huku Morogoro kusini, vile vile magharibi mwa nchi na mikoa inayozunguka Ziwa Victoria. Hivyo basi wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua hizo. Na kwa usiku huu maeneo hayo pia yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua, maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo ya magharibi mwa nchi, na mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na Tabora na Kigoma. Na hali ya mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo machache ya mikoa ya nyanda za juu kaskazini, katikati mwa nchi pamoja na mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara, wakati pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo. Upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani yote usiku huu unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 10 hadi 20 kwa saa na kusababisha hali ya bahari kuwa shwari kabisa, huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na jiji la Dar es Salaam, na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa. Mkoa wa Tanga kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Hali ya mvua katika baadhi ya maeneo pia inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34. Katika mikoa inayozunguka Ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi, na hali hiyo pia inatarajiwa magharibi mwa nchi katika mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Hizi ni vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo kama inavyoonekana kwenye ramani. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa. Wakati mkoani Morogoro, hususan maeneo ya Morogoro Kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi. Mikoa ya nyanda za juu kusini vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vifupi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi. Lindi na Mtwara hapo kesho, pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge, endelea kufuatilia taarifa ya habari.
Wafanyabiashara nchini wataka vikwazo visivyo vya kodi kutafutiwa ufumbuzi Afrika Mashariki.
Karibu, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Serikali kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linalotoa misaada ya chanjo katika nchi zinazoendelea imenunua majokofu 1385 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13, ambapo serikali imechangia asilimia 20 kwa ajili ya kuimarisha mnyororo baridi wa utunzaji wa chanjo katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Mbali na majokofu hayo, pia wamenunua vishikwambi, kwa kimombo tablets, 1249 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kukusanyia na kuhifadhi taarifa za chanjo kwa njia ya mtandao. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Majokofu hayo kuna ambayo yanatumia sola yaliyogharimu shilingi milioni 10.8 kila moja na ya umeme yakiwa yamegharimu shilingi milioni 5.3 kila moja, huku kila kishikwambi kikigharimu shilingi milioni 5.2. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema hiyo ni awamu ya kwanza ambapo majokofu hayo yatagawanywa katika mikoa 15 Tanzania bara na visiwani, na kuwataka waganga wakuu wa mikoa kusimamia vyema matumizi yake na kufanya marekebisho madogo madogo endapo yatahitajika.
Mimi mwenyewe nimeuliza jokofu moja bei gani, nikaambiwa milioni 10, nikasema nyinyi mnataka Magufuli anitumbue. Lakini ndio UNICEF amenunua kwa bei hiyo. Na uzuri manunuzi ya UNICEF, wao wanafanya pooled procurement. Wananunua kwa nchi nyingi. Kwa hiyo pale ndio tumepata bei rahisi. Kwenye yale pia majokofu tutafunga mfumo. Kwa hiyo kama ubaridi uko mdogo sana, tutapata taarifa. Viongozi angalau wakuu katika ngazi ya wizara, ngazi ya mkoa, tutapata taarifa kwamba jokofu hili sasa ubaridi wake uko chini au ubaridi wake uko juu.
Meneja mpango wa taifa wa chanjo Dr. Dafrosa Lyimo akabainisha majokofu hayo yanavyofanya kazi na yatakavyogawiwa.
Majokofu haya yana uwezo wa kutunza chanjo katika nyuzi joto 2 mpaka nyuzi joto 8, na ina uwezo wa kutunza chanjo muda wote kwa masaa 24 kwa siku zote kama hakuna tatizo lolote la kiufundi linalotokea. Na hii inawezesha kutunza chanjo zetu kuhakikisha kwamba ziko katika ubaridi na usalama. Na kupatikana kwa majokofu haya kunatuwezesha sisi kufikisha huduma kwenye maeneo ambayo hayana umeme. Kwa kutumia chanzo cha jua, mafriji haya yataweza kufanya kazi.
Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani za mwaka 2017, Tanzania ilifanikiwa kutoa huduma ya chanjo na kuwa nchi ya tatu duniani pamoja na kupunguza vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 kwa theluthi mbili. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA imetakiwa kufanya uchunguzi wa kina kwa wahusika waliosimamia miradi ya ujenzi wa shule 19 za sekondari iliyochukuliwa hatua za kisheria baada ya ujenzi huo kufanywa chini ya kiwango. Na akisoma mapendekezo ya kamati teule ya kuchunguza majengo ya shule 19 za sekondari, mwenyekiti wake Rashid Makame Shamsi amesema kamati hiyo imebaini kuwepo kwa viashiria vya rushwa, hali iliyosababisha kutokea kwa kasoro nyingi katika mradi huo. Naima Haji anatueleza zaidi.
Ni mkutano wa 13 wa Baraza la Wawakilishi ambapo mwenyekiti wa kamati teule ya kuchunguza majengo ya shule 19 za serikali, Rashid Makame, ametoa mapendekezo ya kamati hiyo baada ya wajumbe wa baraza hilo kuchangia ripoti hiyo na kubaini kasoro nyingi wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Kamati inapendekeza Mamlaka ya Kupambana na Kuzuia Rushwa Zanzibar ZAECA kuchunguza wahusika wa mradi wa ZABEP katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na kuchukua hatua kwa wale wote walioshiriki kwenye matumizi ya fedha za mradi ambayo hayafahamiki, na pia wachunguzwe mali zao kama inavyostahili.
Ripoti nzima ishatoka, alafu tunakuja kuambiwa hapa na baraza hili ati Septemba mwezi wa 9 tunakuja kutoa ripoti. No, we cannot afford it. Serikali yetu ni serikali ya mapinduzi.
Mambo ni mengi sana na ni ya kitaalamu. Ndio maana kanuni imetoa mwanya wa miezi 3 baada ya hapa serikali ije ilete majibu humu, mheshimiwa.
Pia kamati hiyo imependekeza wakala wa ujenzi wa serikali ZBA kusimamia miradi ya serikali ili kuweka usimamizi mzuri wa miradi hiyo.
Ndio maana tunasema kwamba mkataba huu na ujenzi huu una harufu za rushwa, kwa sababu kama ulisimamiwa vizuri, kumbukumbu zote zingekuwepo, unajiridhisha.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, anaelezea juu ya hatua zitakazochukuliwa baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo.
Kilichotokezea tumekiona, lakini naamini serikali yetu ni sikivu sana, kwa itapokea ushauri wa baraza, itapokea mapendekezo ya baraza.
Upande mwingine, mwenyekiti wa kamati hiyo amezitaka taasisi zinazofanya manunuzi kuwa makini wakati wa kufanya manunuzi ili kuepusha hasara kwa serikali na kuleta ufanisi wakati wa kutekeleza miradi mbalimbali. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Nako nchini Uganda, ripoti ya kamati ya bunge inayoshughulikia taasisi na mashirika ya serikali imepokewa kwa mitazamo tofauti baada ya kubainisha namna benki 7 zilivyofungwa kisha kuuzwa kwa utata na Benki Kuu. Kasim Kaira amekuwa akifuatilia mkasa huu na hii hapa ni taarifa yake.
There are policy issues to consider.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, kamati ya COSASE imekuwa ikichunguza. Hatimaye ripoti yake imewasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati hiyo Abdu Katuntu. Uchunguzi huu umegundua kwamba chanzo kikubwa cha shida kwa mabenki yaliyofungwa na benki yenyewe ilikuwa wenye mabenki kujipa mikopo, udhaifu na kutotii kanuni za utawala bora, udhaifu wa udhibiti na usimamizi ndani ya mabenki, uhaba wa mikakati thabiti ya kukabiliana na majanga ya kifedha, ukosefu wa udhibiti ndani ya benki na mgongano wa maslahi pale ambapo maafisa kadhaa walijihusisha katika kufunga na kuuza mabenki. Kuna sababu kwa mataifa jirani ya Uganda nayo labda kufuatilia swala hilo kwa makini, kwani kufikia mwaka 2018 mabenki matano yalifungwa na Benki Kuu ya Tanzania, huku mabenki matatu yakifungwa Kenya.
The matters affecting Bank of Uganda, affecting the closure of banks.
Bila shaka suala linalohusu kufungwa kwa mabenki lazima lifuatiliwe kwa karibu na mataifa jirani.
You see, we are in East African community.
Kwanza kabisa tumo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Certainly, a keen interest must be paid by our neighbors and all the stakeholders.
Pili, kuwa na hali ambapo Benki Kuu inamwaga fedha za umma shilingi bilioni 478 halafu fedha hizo zikose ushahidi.
But having said that, the magnitude.
Pamoja na kuomba uchunguzi uanzishwe na polisi dhidi ya viongozi wakuu waliohusika na kufungwa kisha kuuza mabenki haya na kufuatiliwa kila mtu binafsi, kamati imependekeza kulipwa fidia waliofungiwa mabenki yao kinyume cha sheria. Pia
BOU should strengthen the legal and compliance function to ensure compliance with legal requirements related to resolution of financial institutions.
Benki Kuu lazima ihakikishe sheria inafuatwa katika kutatua masuala ya taasisi za kifedha. Serikali inahitaji kurekebisha sheria za fedha ili kuweka adhabu kali kwa wanaokiuka, iwe benki au mawakala wa benki.
Government should consider amending the FIA to provide for a sanction against non-compliance. With any
Jumatatu tutaangalia hiyo report, tu debate, tuangalie jinsi ya kusaidia wenzetu wenye hizo bank zilizofungwa.
Leo walileta ripoti nzuri. Ripoti ilikuwa detailed.
Yes, they have done a thorough job. They have come up with figures, they have come up with facts, and I think this is the way to go.
Ripoti hii imechokonoa kila kitu na hasa vitu visivyoenda sawa. Kazi sasa ni kwa bunge kuvijadili na kutoa tamko rasmi.
Now, what remains is for Parliament to
Labda kwa taasisi nyingine za serikali kuna somo kubwa kabisa kuangalia namna wanavyotenda kazi, hasa uwepo wa nyaraka, documentation, ambayo itakuwa ni muhimu sana hasa katika idara nyingine za serikali ambazo zipo. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni Kampala.
Vikwazo visivyo vya kodi vinavyowakabili wafanyabiashara wa Tanzania bara na Zanzibar wanaosafirisha bidhaa katika ukanda wa Afrika Mashariki vipo mbioni kupatiwa ufumbuzi baada ya wabunge wa Afrika Mashariki kuahidi kuzifanyia kazi kero za wafanyabiashara katika ukanda huo. Haya yamebainika baada ya baadhi ya wabunge wa Afrika Mashariki kutana na jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Zanzibar na kujadiliana namna ya kuviondoa vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wafanyabiashara hao. Mtumwa Saidi ana taarifa zaidi.
Wakizungumza baada ya kikao hicho, wabunge hao wamesema ni vyema changamoto hizo zikatatuliwa ili kuweka mwenendo mzuri wa kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Tunachotaka sisi watu wafanye biashara kiurahisi, kusiwe na vikwazo vya kibiashara. Hiyo ndio maana ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili wananchi wa ukanda huu wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wafaidike na biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki bila ya vikwazo.
Moja ya mambo ambayo yametusukuma kuja hapa ni pamoja na kujua mambo mbalimbali yaliyoko Zanzibar, ni fursa gani ziko Zanzibar na Zanzibar inahusiana vipi na kwenye masuala ya biashara na nchi zingine za Afrika Mashariki, wana access vipi hizo fursa, ya changamoto gani zilizopo ili tukapate kusaidia kuzitatua.
Upande wake, Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima Zanzibar, Salim Taufiki Turki, na Katibu Mtendaji wa Baraza la Biashara Zanzibar, Bakari Ali, wamesema wana imani baada ya mkutano huo baadhi ya vikwazo vitatatuliwa kupitia ujio wa wabunge wa Afrika Mashariki.
Kikao kilikuwa ni kizuri mno ambacho wametuhakikishia kwa upande wao watatusaidia inavyostahiki kuhakikisha kuondoa vikwazo vyote visivyo vya kodi katika ufanisi mzuri wa biashara ndani ya Afrika Mashariki.
Vikwazo vya kibiashara actual kati ya Zanzibar na mainland. Ya, hivi ndio nategemea kwamba tunaweza tukavitatua kwa nafasi yao, nao watachukua yale pale ambapo wanaweza kuyashughulikia, basi watashughulikia.
Wabunge wa Afrika Mashariki wapo Zanzibar ikiwa ni matayarisho ya mkutano wa kikao cha bunge hilo unatarajiwa kufanyika Februari 26 mwaka huu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Watuhumiwa wawili wanaokabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi namba 4 la mwaka 2017 leo wamemaliza utetezi wao katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora, wakituhumiwa kukutwa na mzoga wa mtoto wa simba Pamoja na silaha zinazodaiwa kutumika kuwindia wanyamapori. Imeelezwa kuwa watuhumiwa hao walikamatwa na askari wanyamapori ndani ya hifadhi ya pori la Ugala katika kijiji cha Mishepo wilayani Kaliua mkoani Tabora. Juma Kapipi alikuwepo mahakamani hapo.
Watuhumiwa wamepandishwa kizimbani hii leo kwa mara nyingine tena, wakitupa karata ya mwisho kwenye utetezi, ambapo mbali na kukana mashtaka yanayowakabili, lakini pia wameeleza mahakama kuwa shtaka hilo la uhujumu uchumi halina nguvu ya kisheria kuwatia hatiani, na kwamba hata ushahidi tu uliotolewa mahakamani hapa, ikiwemo kuletwa mzoga wa mtoto wa simba waliokutwa nao, hautoshelezi kuthibitisha madai ya jamhuri juu ya kuhusika kwao na shtaka hilo. Watuhumiwa hao Ibrahim Baruku na Yasin Mohamed wameiomba mahakama kuwafutia kabisa shtaka hilo kwa kuwa ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapa na upande wa jamhuri kama kielelezo cha muhimili mkuu wa shtaka hilo ulikuwa ni wa kukandamiza upande mmoja. Awali upande wa jamhuri ukiwakilishwa na wakili wa serikali Messi Ngoi ulieleza mnamo tarehe 25 Julai 2017 watuhumiwa hao walikamatwa kwenye kambi ya wawindaji haramu ndani ya hifadhi ya pori la Ugala wakiwa na silaha pamoja na mzoga huo wa mtoto wa simba kinyume cha sheria hifadhi ya misitu na wanyamapori. Mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela, baada ya kusikiliza pande hizo mbili, mahakama imefunga utetezi na hivyo imepanga kutoa uamuzi wa shauri hilo la uhujumu uchumi mnamo tarehe 28 Februari mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora imemhukumu kutumikia kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya kiasi cha shilingi 500,000 raia wa Ethiopia anayefahamika kwa jina la Gashahuni Degu mwenye umri wa miaka 21 baada ya kupatikana na hatia kuingia nchini pasipo kibali halali kinyume cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2016. Akisoma maelezo ya kosa, mwendesha mashtaka upande wa idara ya uhamiaji mkoani Tabora Octavian Kiratu alieleza mahakama kuwa mtuhumiwa Gashahuni Degu alikamatwa mnamo tarehe 21 Februari mwaka huu stendi kuu ya mabasi mjini Tabora akisafiri kutoka mkoani Mara kuelekea Mbeya hadi Afrika ya Kusini, mahali ambako alieleza kuwa anakwenda kutafuta ajira. Hukumu hiyo iliyotolewa na hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela ilifanya raia huyo wa kigeni Gashahuni Degu kuangua kilio kikubwa hadharani katika viwanja vya mahakama akidai kuomba msamaha. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Serikali imeziagiza halmashauri za wilaya ya manispaa kote nchini kuandaa mazingira rafiki katika shule za sekondari ili kuwezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kujumuika na wenzao kupata elimu bora. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo wilayani Hai wakati akifungua rasmi shule ya sekondari jumuishi ya Mtakatifu Pamatius, ikiwa ni siku yake ya kwanza ya ziara ya siku tatu mkoani Kilimanjaro. Enos Masanja ameshuhudia ufunguzi huo.
Ni katika uzinduzi wa shule ya sekondari jumuishi ya Mtakatifu Pamatius ambayo inamilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Moshi, ikilenga kuwajumuisha katika masomo wanafunzi wenye ulemavu ikiwemo wa viungo, viziwi na ulemavu wa ngozi yani albino. Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa akizungumza na hadhara iliyoshiriki ufunguzi huo ametaka wazazi wanaoficha majumbani watoto wenye ulemavu kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Na haya yafanyiwe kazi na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa halmashauri zote na viongozi wote wenye dhamana kwenye maeneo yenu mpaka vijijini, kuhakikisha kwamba watoto wote wenye mahitaji maalum wapelekwe shuleni. Shule za msingi tunazo, na sasa tumeandaa utaratibu watoto wote waingie madarasani ili waweze kukaa pamoja. Na wale ambao wana mahitaji maalum kabisa ya utunzaji wa hali ya juu, tumetenga shule maalum. Serikali imetenga fedha tunazozipeleka katika kila halmashauri kila mwezi kwa ajili ya kuwahudumia hao.
Shule hiyo ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 katika hatua zake za awali ni miongoni mwa shule za sekondari 266 zinazomilikiwa na Kanisa Katoliki nchini kote.
Kwa namna pekee kabisa, watoto hao wenye kiu ya elimu kama wenzao Wakiwezeshwa kwa upendo, wataweza kusitawi na kusitawisha jamii.
Shule ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 74 kwa sasa, lakini ni shule ya kwanza hapa Tanzania kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kubeba idadi kubwa ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo kwa sasa inaweza kuchukua hadi wanafunzi 500. Ni Enos Masanja, Azam News, Kimashuku, Hai.
Tunaendelea kukumbusha tu kwamba Mustafa Shahzade anawasili kesho alfajiri na ndiye mgeni wetu atakayeshiriki katika tamasha la SZIF ambalo linafanyika kesho Mlimani City. Are you invited?
Yeah, I'm ready. With VVIP card.
Basi.
Huyo ni mtoto wa kwanza katika ule utawala wa Ottoman chini ya mwenyewe Sultan, ambaye yeye ndio tutakuwa naye kesho pale Mlimani City. Sasa wewe ambaye kama hujapata kadi, inachotakiwa ukifanya ni kwenda kulipia kingamuzi chako, ukae sebleni kwako, usitoke, tulia nyumbani, kisha weka chaneli nambari 103 kuanzia saa 1 usiku. Utajionea tuzo zote namna ambazo zinatolewa. Hili ni tamasha moja, lugha moja, tamasha kubwa zaidi la kimataifa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Ni kesho. Unajua Ivona atafanya nini?
Tusubiri. Basi tuangazie muktasari kama ambavyo tumeanza taarifa yetu ya habari.
Miili 15 kati ya 19 aliyofariki dunia ajalini Songwe yatambuliwa.
Mahakama ya Kisutu yawafunga jela maisha watu 8 waliopatikana na hati ya kuchoma kituo cha polisi Dar es Salaam.
Hatima wenyekiti wa Profesa Lipumba ndani ya chama cha CUF kujulikana mwezi ujao Mahakama Kuu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya taarifa habari kwa siku hii ya leo, lakini kumbuka tu ya kwamba tamasha moja lugha moja SZIF, tamasha la kimataifa hilo litafanyika kesho pale Mlimani City, hivyo usiache kulipia kingamuzi chako. Nimekuambia tu kwamba kaa mkao wa kula kujua Ivona atafanya nini hiyo kesho. Naitwa Nurdin Selemani,
nami ni Ivona Kamuntu.
Tukutakie tu weekend njema isiyo na bughudha. Kila la heri kwako.